Niaje niaje, I go by the name of Connie, niko na Elgon Ellie. Yo, what's up bro?
Mzuka sana kwaje?
Poa bana. Bana, leo tunaenda kuizungumzia issue ya Essence ya Wizkid kuvunja rekodi za kidunia. Bana, hiyo taarifa umeisikia?
Yes, nimeisikia na inawezekana labda nahisi ilichelewa kuvunja rekodi kwa sababu ya vitu vikubwa ambavyo au historia kubwa ambayo imetengenezwa kupitia ngoma hii.
Bana, hii ngoma wakati inatoka, kila mtu alithought kwamba ilikuwa ni track ya kawaida sana, sababu hata Tems mwenyewe wakati anafanyiwa interview alisema kwamba hakuiamini chorus yake wakati anaifanya.
Yeah, sure.
So ni ngoma ambayo imekuwa ni ngoma kubwa sana, anasema ni A-list track kwa mwaka 2021 2022.
Yeah, sure.
Yeah, track imetoka April 9, 2021, ikiwa ni ngoma ya nne katika album ya nne ya Made in Lagos. Imekuwa ndo track ya kwanza ya Nigeria kuingia kwenye chati kubwa za muziki kama Billboard Hot 100 na Billboard 200 ya album.
Of course, lakini pia imekuwa ni ngoma ambayo imetengeneza rekodi mpya kwa Wizkid kwenye chati mbalimbali za dunia kama ambavyo umesema, lakini pia kwenye platform tofauti tofauti za mauzo kwa kutengeneza rekodi ambazo kwa Wizkid awali alikuwa hajazitengeneza na kuwa mwanamuziki wa kwanza Afrika kufikia rekodi kama hizo.
Yeah, hapo hapo imefanikiwa kuwa nominated bana kwenye tuzo kubwa duniani kama Grammys Award na nyingine nyingi.
Oh yeah.
Na hapa hapa kwenye tuzo kuna kipindi ambacho Wizkid alishai kufanya interview, kawashukuru sana watu kwa kuipaisha ngoma yake ya Essence na kusema kwamba bila watu, bila Tems, ngoma isingefika pale ambapo imefika. So big shout out to Tems, big shout out to Wizkid.
And by the way, Connie, kwa mafanikio na rekodi kubwa ambazo ngoma hii imeziweka kwa kipindi cha mwaka 2021, ikiwa ni pamoja na kuwa certified mara mbili platinum kwa Marekani na kuwa wimbo wa kwanza wa msanii kutoka Afrika kufanya au kutengeneza rekodi kama hiyo, lakini pia Canada vile vile kuwa certified platinum, lakini pia kwa mataifa kama ya Afrika kupitia mtandao wa Boomplay Music kufikia hatua ya kuingia kwenye moja kati ya club inaitwa Golden Club. Kuna wasanii wachache sana ambao wameingia humo kama Burna Boy na wengine kutokea Nigeria ambao wamefikisha streams milioni 100. Wizkid ameingia huko. Kwa hiyo hii ngoma kwa upande wangu imetengeneza rekodi kubwa sana, na naweza nikasema inawezekana promotion ambayo alipata kupitia wasanii wakubwa kama Rihanna na washikaji zake Rihanna iliweza kupush ngoma hii na ikafanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Sasa hapo hapo Eli, nikwambie kitu. Wengine walisema hii ngoma haitokuwa ngoma kubwa kwa sababu imetoka kipindi cha COVID-19, lakini unajua wakati wa Mungu ni wakati sahihi. So hii imekuwa ni ngoma ambayo imependwa sana na mastaa wengi, ikiwemo aliyekuwa rais wa USA Barack Obama, Chris Brown, Justin Bieber, Ne-Yo.
Oh yeah.
Ne-Yo bana alitamani yeye ndo angekuwa ameandika hii ngoma ya Essence na wengine wengi. August 13, 2021, Justin Bieber akaamua kufanya remix ya hii track kwa mapenzi yake mwenyewe. Hakuwa approached kabisa na Wizkid.
Wizkid. Yeah.
Hii ilikuwa ni kwa mapenzi yake mwenyewe na remix ilikuwa ni super crazy, sababu wakati una perform hii remix naweza nikasema crowd ili go crazy.
Go crazy.
So ndo hiyo.
Anyways, Wizkid bado anaendelea kutengeneza record by the way kupitia Essence, na hii inaweza ikawa ni funzo kubwa kwa wasanii wa Tanzania, namna ambavyo wanatengeneza ngoma zao, kuona wanaweka ubunifu ambao unaweza kufanya ngoma ikawa kubwa. Sio kwa mara ya kwanza kwa Wizkid ngoma yake kuwa kubwa worldwide. Kama unakumbuka Ojuelegba ilifanya vizuri sana na mpaka leo hii watu wameitengenezea remix nyingi kutoka maeneo tofauti tofauti.
Na hapo hapo distribution ya hii ngoma imekuwa pia ya kitofauti, sababu wakati inatoka tu iliwekwa kwenye screen kubwa ya New York Times Square na ilikuwa advertised pale kwa mara ya kwanza. Yani kwa mfano kama inatakiwa itoke masaa machache, basi ikafanyiwa premiere pale pale New York Times Square. Alafu pia kitu kingine bana, Wizkid pia anataka kupewa heshima kwa kuwekwa kwenye Hollywood Hall of Fame.
Tumeziona zile nyota ni za mastaa tofauti tofauti wakubwa ambao wana mchango kwenye tasnia mbalimbali, iwe kwenye sanaa na sehemu zingine tofauti tofauti, wamekuwa wakipewa heshima hiyo. So kwa Wizkid inawezekana akatengeneza rekodi hiyo ya kipekee kwa msanii ambaye yuko based Africa, haishi Marekani, anaishi Afrika,
Kwa artist wanaofanya mziki wa sasa hivi, yeye ndo atakuwa artist wa kwanza kuwekwa pale, kwa sababu pale naweza nikasema kwamba ni
na ni wa kwanza pia hata kujadiliwa tu, sio kuwekwa. Kuwekwa bado ni hatua nyingine, hata kujadiliwa tu ni wa kwanza. Anyways, Wizkid ni miongoni kati ya wasanii wachache sana kutokea Afrika ambao wamefanikiwa kwa mwaka 2021, na kuna uwezekano mkubwa kama kujadiliwa kwake kutafanikiwa, basi akawekewa nyota ya heshima ambayo mastaa kibao duniani wamewekewa. For more updates, usiache kutufuatilia kama Epic TV.